20 verses 1. Second King 20 verses 1.
Amen.
Amen.
Inasema,
Yes, that's mine.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
Ndio.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Amen. Sawa. Mtumishi wa Mungu Hezekia wakati huo aliugua, alingojeka, yani alikuwa mgonjwa, Hali ya mahututi.
Amen. Amen.
Manake ukiona akiambiwa tengeza mambo yako, panga mambo yako, manake hautapona, utafanya nini? Kwa hivyo alikuwa hali ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, endelea.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu.
Amen. Fika hapo. Hezekia alipokuwa mgonjwa, hali ya mauti, Isaya nabii wa Mungu akamtuma akamwambia atengeze mambo yake. Sasa Hezekia alipopata habari hakutaka maneno mengi eti sijui nini kulalamika. Maanake wanadamu wa siku hizi ni wa kulalamika na kulaumu. Lakini sasa yeye hakutaka mambo ya kulalamika na kulaumu. Alingeukia ukuta ambao ulikuwa karibu na yeye, akamkumbusha Bwana yale mambo yale penye wametembea na yeye, yale mambo wamefanya wakiwa pamoja na yeye. Sema amen. Na Bwana akasikia maombi. Bwana kumkumbusha mambo yako yale ambayo ulifanya, ukimkumbusha lazima atasikia na atatenda kupitia maombi. Hebu rudia hiyo mstari ya ngapi? Ya kwanza.
Mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa Wala hutakufa.
Amen.
Soma mstari wa pili.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana Akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa.
Akamwomba Bwana. Nakusihi Bwana.